Zimefanywa, kwa mfano inaitwa propulsion test, braking test na test nyingine tunaendelea kufanya. Bahati nzuri nimepata fursa ya kwenda na hicho kichwa kutoka hapa mpaka distance ndogo. Nimeridhika kwamba kichwa kizuri na kina uwezo mkubwa na kinafanya kazi vizuri. Kichwa hichi ni moja kati ya vichwa 17 ambao serikali imenunua kutoka Korea Kusini ambao vinajengwa na kampuni ya Hyundai Rotem kwa gharama takriban shilingi bilioni 254, na kichwa kimoja kimefika tarehe 14 mwezi huu. Tunategemea vichwa vingine vitatu vitafika. Itakuwa sasa vimebaki vichwa 13 ambao tunategemea itapofika mwisho wa mwezi wa March April vichwa vyote vitakuwa vimewasili. Sasa kazi inayokwenda sasa ni kuhakikisha kwamba kichwa hichi kiko vizuri, kinafanywa majaribio mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kama tulivyokubaliana, kama kichwa hichi kitakwenda kilomita 160 kweli kinakwenda kilomita 160, kama kichwa hichi kitakwenda spidi ya 120 kifungwa na mzigo kweli kitafanywa hivyo. Kwa vile kuna testi mbalimbali zimefanywa na ziko vizuri. Baada ya kufanyiwa test hii, testi ya pili inayofuata itakuwa ni kukifunga kichwa hichi na mabehewa. Haya hapa ni mabehewa ambayo kwa ajili ya abiria. Haya ni mabehewa 60 tumeagiza kutoka Afrika Kusini, kutoka Korea Kusini, na gharama yake ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 156.56. Yameshafika, na hata mbele ya tarehe 14 kuna mabehewa mengine yatakuja. Baada ya testi hii, sasa tunafanya testi bila mabehewa. Testi itakayofanya tutaunganisha na mabehewa, tutafanya test nyingine, lakini tunategemea mwisho wa Januari kama nilivyosema mara nyingi, tutaanza kuona kwamba mabehewa sasa yanatembea kutoka hapa mpaka Morogoro, ili kuhakikisha kwamba sasa tunaanza, na baada ya muda hapo Watanzania wataanza kupata fursa ya kutumia treni yao ya SGR. Naomba nichukue fursa hii na nyinyi mwende mukaangalie hiyo treni wenyewe ama behewa lenyewe linavyokwenda. Kwa kweli inaenda vizuri, hakuna yale mambo ya kugonga gonga kama ilivyo kwenye meter gauge. Hapa kila kitu iko smooth na kila kitu inatembea vizuri.
Pengine itakapoanza hii SGR, pengine kutakuwa na mabadiliko sekta ya uchukuzi.
Kwanza ni kuambia tu kwamba Watanzania wenzangu, najua wamesubiri muda mrefu, walikuwa na tamani ianze tokea juzi SGR, lakini kutokana na changamoto mbalimbali imechelewa kuanza. Lakini kama nilivyosema, mwaka 2024 Januari Februari tunaamini tutaanza rasmi na wananchi watafaidi matunda wanayopata kwenye reli hii. Hii reli hii itakuwa tofauti. Nimekwenda hapa inaenda mpaka spidi 170. Mimi kwa vile mzee kufika 180 nikaambia hapana, imetosha. Lakini kwa kawaida ikija ikifunga hayo mabehewa abiria itakuwa inakwenda spidi ya 160. Spidi 160 maana yake nini? Kutoka hapa mpaka Dodoma una kilomita kama 400, utaweza kwenda kwa masaa kama matatu, matatu na nusu. Itapunguza muda sana wa kutoka Dar es Salaam Dodoma, na hii itawapa fursa ya Watanzania walioko Dar es Salaam na maeneo mengine kwenda kufanya shughuli zao Dodoma kwa haraka, halafu kuweza kurudi. Unaweza kwenda asubuhi Dodoma na ukarudi jioni kwa treni kama hii. Kwa treni ambayo tulionao na mabasi huwezi. Mabasi hapa mpaka Dodoma ingine anachukua masaa 7. Nenda 7 unarudi 7, huwezi kwenda. Lakini naamini kwa treni unaweza kuondoka saa 2, baada ya masaa 3 uko Dodoma unafanya shughuli zako, unatoka saa 11 jioni, ikifika hapa kuanzia saa 1, saa 1:30 uko Dar es Salaam. Kwa kweli ni treni hii itabadilisha sana maisha ya Watanzania. Hata kwa upande wa mizigo wakati na treni ya mizigo itafanya kazi hasa kutoka kwenye kule Mwanza, vyakula vitatoka Mwanza fresh vitakuja Dar es Salaam. Kwa vile naomba tu Watanzania kama alivyokuwa stahamilivu kidogo, hivi karibuni treni hii itaanza.